Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania TPSF imepewa jukumu la kuanzisha maabara za ujuzi na za kisekta ili kufikia malengo ya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati wa viwanda ifikapo mwaka 2025. Mkurugenzi mtendaji wa TPSF Dr. Godfrey Simbeye ameyasema hayo wakati taasisi hiyo ilipokutana na wakurugenzi watendaji ambao ni wanachama wa TPSF Julai 24 jijini Dar es Salaam ili kuwaelezea umuhimu wao kushiriki katika maabara hayo.
Kwamba huu mkakati wa miaka 10 ambao tunaanza na miaka 5 ya kwanza, serikali imekopa hela kutoka Benki ya Dunia ambazo zipatazo dola milioni 125 ambazo zipo tayari Tanzania kuja sasa kutekeleza ule mkakati ambao tulikubaliana mwaka 2016. Na katika kutekeleza mkakati huu pia sekta binafsi kupitia TPSF ilihusika sana. Tulikwenda tukakaa karibu wiki 6 kule White Sands Hotel kuja na huu mkakati ambao sasa hatimaye ndio tunaotekeleza. Kwa hiyo TPSF imepewa jukumu katika mkakati huu kwanza wa kuwa ni secretariat tutakapoanzisha Baraza la Ujuzi Tanzania. Kutakuwa na baraza litakalokuwa linaitwa National Skills Council. Baraza kabisa kama ilivyo TNBC, kama ilivyo Tanzania National Business Council, kutakuwa na baraza. Lile baraza, secretariat lile baraza itakuwa ni TPSF. Lakini pia TPSF ikapewa jukumu na serikali la kuanzisha tunachokiita mabaraza ya kisekta, mabaraza ya ujuzi ya kisekta, au kwa Kiingereza Sector Skills Council. Na tuna sekta 6 ambazo tutaanzisha mabaraza yake, ambayo tunadhani hayo ndio yatakayochochea kuendeleza ujuzi hapa Tanzania, kwa sababu yatakuwa yako karibu sana kwenye sekta ile, kwa sababu tufika mahali tusiko tunafundisha watoto ambao hatujui wanaenda kutumika kwenye sekta ipi. Sasa hivi tuta focus zaidi na tuangalie kama ni agriculture, tuwe na vyuo ambavyo vinafundisha masuala ya agriculture, tujenge ujuzi kwenye maeneo. Kama ni mafundi wa kutengeneza matrekta, kama ni mafundi wa kutengeneza maharo yale, ma combine harvester, tujue hivyo vyuo ni vipi na vinakuwa coordinated vipi kwenye hizo sector skills council. Kwa hiyo sector skills council zitakuwa ni mabaraza kabisa ya kwa nchi kama India, sector skills council zimekuwa kama ni taasisi ambazo zinajitegemea kabisa, zina vyuo vyake na kila kitu. Kwa hiyo TPSF ndio imepewa. Kwa hiyo tulianza miezi miwili iliyopita kuhamasisha watu waje wajue nini serikali itakufanya na serikali na TPSF role yake nini. Kwa hiyo tulianza tukaongea, tumeshakutana na watu ambao wako kwenye agriculture sector, tumeongea nao, wamekubali kwamba hili ni jambo zuri sana la kufanya, lakini tumekutana na watu ambao kwenye tourism ambao pia wamekubali, lakini pia tukakaa na watu wa transport and logistics kuangalia ni skills gani ambazo kule wanataka. Kwa hiyo wote wamekubaliana. Leo sasa tumekutana na ma CEO au ambao ni wanachama wa TPSF kuwaeleza hii project kwamba ipo na kwamba wao wana wajibu wa kushiriki na wana wajibu wa kuhamasisha wanachama wao, kwa sababu hivi ni vyama vilivyokutana leo, lakini wao wana wanachama wao wanatakiwa wahamasishe. Kwa hiyo tumekutana karibu kila sekta wako hapa leo ili tuongee nini umuhimu wa kujenga Tanzania yenye watu wenye ujuzi unaotakiwa kwenye Tanzania ya viwanda.
Naye makamu mwenyekiti wa taasisi ya watoa huduma ya mafuta na gesi nchini, Abdul Samad Abdurrahimu, amesema Watanzania ni lazima wajengewe uwezo ili waweze kushiriki kwenye miradi mikubwa inayoanzishwa kwa ajili ya kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Ndani ya nchi za skills, kumjenga Mtanzania kuja katika uchumi wa kati, lakini lazima tunasema kwamba Watanzania imefika wakati wajengewe uwezo. Haya maproject yanakuja mengi ndani ya nchi, kuna SGR, kuna bomba la mafuta, kuna LNG, kuna Port of Bagamoyo kama Simbeye alivyosema inakuja, lakini je, watu wetu wanao huo uwezo? Kwa hiyo sisi Association of Tanzania Oil and Gas, au tunasema Kiswahili ni chama ambacho kimeundwa kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wote katika sekta mafuta na gesi nchini. Mimi nasimama hapa kama ni mwanzilishi wa chama hichi na vile vile ni makamu mwenyekiti. Naunga mkono sera ya serikali pamoja na kuunga mkono TPSF kwamba tumekuja kusimama hapa kitu kimoja, unity. Mkisikia Ulaya wanasema United Nation, United Kingdom, sisi tunasema United Front Tanzania, kwamba tumekaa tayari Ili kujenga uwezo wa wananchi wa kwetu.